Kutoka kaunti ya Migori limezindua kampeni ya elimu kwa umma itakayotekelezwa katika maeneo ya kaunti hiyo ikiwa na lengo la kuhamasisha vijana. Tutazame taarifa hii.
Wananchi kaunti ya Migori limeanzisha kampeni ya elimu kwa umma inayolenga kuimarisha amani na kupinga vitendo vya ghasia za kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Afisa wa bunge la wananchi Samuel Ouru aliwahimiza vijana kukataa kutumiwa na wanasiasa kuzua fujo katika mikutano ya kisiasa. Alisisitiza kuwa vijana wanapaswa kukataa ahadi za malipo ili wafanyiwe vitendo vya ghasia au kutumika kama makundi ya wahuni katika mikutano ya kisiasa.
As Bunge la Wananchi Migori County, tumekataa maneno ya goonism. Any politician who will recruit our fellow youths as a goon, we will never attend your political rallies. If you want a goon, recruit your child. Chukua bibi yako, chukua watoto wako, chukua your relative, take them to that war. We are no longer having interest in any hooliganism in Migori County.
Mwanachama wa bunge hilo Mary Atieno alisema kuwa kuna juhudi za makusudi za kuwashawishi vijana kujihusisha na ghasia za kisiasa. Aliwasihi vijana wa Migori kukataa kutumika kama vifaa vya kusuluhisha tofauti za kisiasa za wanasiasa.
Mimi ninatetea vijana na kuwahimiza kwamba msikubali kutumiwa vibaya na watu ambao wanakuja. Nyinyi ndio mnaharibika. Ukijaribu kuangalia wamama, huwezi pata mama anauawa ovyo ovyo, kwa maana hajaenda hayo maandamano, hajahimizwa na mtu kwenda kufanya vitu kama hizo. Nyinyi vijana na washauri kwamba muachane kutumiwa vibaya. Hawa watu mwisho wa siku wanakutana huko, wanakula vizuri pamoja na wakati wazazi tunalia hapa.
Wakati huo mbunge wa Sana Magharibi Peter Masara aliwataka Wakenya hasa vijana kupata vitambulisho vya taifa na kujiandikisha kama wapiga kura kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Akizungumza katika chuo cha ualimu cha Migori, alisema kuwa kupata kitambulisho cha taifa ni hatua ya kwanza ya kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia na maendeleo ya taifa.
Before you become an ODM member, you must become a Kenyan first. So you must register as a Kenyan. After registering as a Kenyan, once you have attained the mandatory age, you must also register as a voter. The reasons for registering as a Kenyan is to help the government for planning.
Kampeni hii inatazamiwa kuwa msingi wa kujenga utamaduni wa amani, umoja na ushiriki wa kidemokrasia ili kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unafanyika kwa amani na utulivu nchini. Fatma Mnyamisi, Runinga KU.